Utamaduni ni moja ya jambo linaloitambulisha jamii ya watu fulani. Ni desturi ambayo jamii hiyo imeamua kujiwekea toka zamani na wakaamua kuishi. Ni sanaa ambayo huiwakilisha jamii fulani. Jamii nyingine inapoiona sanaa hiyo hutambua sanaa hii hutokea sehemu fulani ama kabila fulani.
Akoti bana mwaji tigwe mwana kwa simba chiamanya bina chiambe mazo kwako mwanangu gwe. Mwana mchu abude ngate mwana kwetu. Lajagwe mauchi wa chuma gwe nomnyangera maruga gangu nene agwe. Hey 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 nene makunga roho. Lajagwe mwana kwetu gwe. Langa mwana tena gwe macho acho manyamala gwe.
Sawa hiyo wa Tanzania. Sawa wasanii.
Wasanii wote leo tuna shangwe na vigelegele.
Karibu.
Karibuni viongozi na wananchi wote. Karibuni hapa tarafa ya Chilonwa, kata ya Chilonwa, kijiji cha Ndali.
Kweli. Kweli.
Mujisikie mpo nyumbani kabisa. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa mambo mengi mnayoyafanya.
Kweli. Ununuzi.
Leo hii tunasafiri mpaka katikati ya nchi ya Tanzania, sehemu ambayo tunakutana na kabila linalojulikana kwa jina la Wagogo.
Chalo. Wana wakumota ye baba chalo. Emakunga kwe wana wakumota ye baba chalo. Wana wakumota ye baba chalo. Emakunga kwe wana wakumota ye baba chalo. Wana wakumota ye baba chalo. Hey! Yeah. Ane makunga wakumota ye. Ane makunga wana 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 wakumota ye. Ane makunga kwe wana wakumota ye baba chalo. Agwe wana wakumota ye baba chalo. Wana wakumota ye baba chalo. Dio ninga ndulele kwe alira. Dio ninga ndulele ane alira ndulele kwe alira. Dio kwe alira ndulele kwe alira. Dio kwe alira ndulele kwe alira. Ane ha ndulele kwe hiyo mabi alira ndulele kwe alira. Dio kwe alira kwe ndulele kwe. Dio kwe alira kwe alegwe ha ndulele kwe alira. Ha dio ninga ndulele kwe alira. Wakuta ninga ndulele.
Hapa ni Chamwino, Dodoma, ambapo moja ya makabila wenyeji wa mkoa huu ni kabila la Wagogo. Toka zamani kabila hili limekuwa na ngoma za asili, ngoma ambazo zimekuwa zikifundisha na kutoa burudani. Ngoma hizi za Wagogo zimekuwa kivutio kikubwa kwa wageni ndani na nje ya nchi.
Chuma. Mwana kwa maji bilaji magala makamu gwe baba gwe. Mwana mjua gwe budongata mwanangu gwe. Silambembe bada kwenyu gwe mwanangu nene baba ho. Yeah. Nyama yetu wakulonga sasa wana wanyati gwe wakotya ule. Anela gwe. Ah. Kabisa. Wewe. Wanukiala wakulonga sasa ni wanza letu gwe wakotya ule. Anela gwe gwe. Yeye wababana wa chindo muizo ji. Anela gwe gwe. Yeye ambalonjele gwe makani. Oh. Chuma. Hakuna mwana kwa maji bila kusimba gwe. Mwana kwa zibazo gwe siamzala gwe mwana. Lanje gwe mwanangu baba ho. Ah! Agwe. Wewe. Haya gwe nale mana makulugala gwe. Hakuna mwana jua gwe budongata mwanangu gwe. Mwana chezo myago gwe za kwangu zile kaje ho. Eh! Achia. Hiya. Ah. Wewe. Lanje lanje gwe mwanangu gwe. Mwana mjua gwe tolanje baba ho. Hakuna mwana kwa maji meje kusimba mwanangu gwe. Lanje gwe piwa boina baba. Ya. Ah. Wewe. Ah.
Huu ni ukweli unaothibitishwa kwa kuona ngoma hii ya jadi iliyosheheni elimu na burudani.
Bwana Yohana Chalo, kiongozi wa kikundi cha ngoma za asili kinachojulikana kwa jina la Makunga, anatueleza juu ya ngoma ya kabila la Mgogo.
Tuliyokuwa tunacheza haya, hii miti iliyokuwa inapigwa hapa inaitwa mhongwa. Hii ngoma ya mhongwa huwa ni maandalizi mnapowapeleka watoto wa kiume suna, mnapiga hiyo ngoma, mnakesha. Kwa hiyo ngoma ya mhongwa inayochanganyika na ngoma za mheme, mkishapiga tayari kumekucha, ndo wanapeleka watoto suna. Wakishapona wale watoto, kiashiria cha haya mabua kwamba hawa watoto wameshapona na wanapita kwenye majumba kusalimia, kujulisha kwamba watoto wetu tayari wamepona, ni karibu na kuogeshwa. Haya mabua yanaitwa masasi. Hili la kichwani, haya kichwani waliokuwa wameyavaa yanaitwa manyameso, hili la mgongoni masasi. Na ile iliyokuwa inapigwa kama tarumbeta inaitwa ndulele, ni pembe la mnyama. Hivi ndivyo vitu vya asili ya Mgogo katika tohara kwa wanaume wa Kigogo huwa tunatumia hivi hivi. Baada ya hapo tukaiona ni kwamba iwe ni chombo cha kufundishia jamii na kuelimishia kwa nyimbo mbalimbali, sio mpaka iwe tohara tena.
Ngoma ni kielelezo cha hisia, hisia ambazo wakati mwingine hazielezeki. Ni kiungo muhimu katika utamaduni wa jamii hii, ni msingi wa mshikamano na umoja katika jamii. Anna Jones ni mwalimu wa kikundi cha UWAKI, kikundi cha akina mama kinachopatikana kanisa la Anglikana. Anatueleza ni kwa nini waliamua kuingiza ngoma za utamaduni wa kabila la Mgogo makanisani.
Hizi ngoma za Mgogo zilikuwa zinatumika kwenye utamaduni, sio makanisani, lakini baada ya kuona faida zake huko kwenye utamaduni tukazileta kanisani, na ile michezo tukaanza kuimba kanisani kwa ajili ya kutangaza Injili. Maana hizi tamaduni za Mgogo zina na mafundisho ndani yake. Kwa hiyo hayo mafundisho tukayapeleka kanisani, tukaanza kuwafundisha wamama, watoto na hasa vijana juu ya malezi ya vijana na watoto wetu. Ikawa faida kwetu kutangaza utamaduni, lakini kundi hili linatumika hata kiserikali na kichama, kwa sababu hata kijamii tunatangaza, tunaelimisha, tunafundisha juu ya maisha ya Mgogo na mila zetu.
Huyu ni John Mchoya, mzaliwa wa kijiji cha Nzali, anatueleza faida za sanaa ya ngoma za asili.
Kwa kweli mimi kama mimi nilishaziona faida za sanaa. Kwa kweli sanaa inatufanya tunawahamasisha watu katika jamii, labda kwenye mambo hata ya kampeni tunafanya kupiga labda kampeni kuwaelimisha watu vizuri. Kwa kweli na faida zingine kutupeleka mpaka sehemu mbalimbali, watu wanatuona. Kama kuna viongozi watakuwa na labda na shughuli, tunaweza tukaenda tukafurahisha viongozi pale, hata watu kutoka nje wanaweza wakaja kutuangalia wakafurahi sana. Pia na lingine, sanaa ni sehemu ya mazoezi inayofanya mtu asipate hata mahoma homa ya kawaida ya malaria malaria haya. Kwa hiyo anamfanya mtu anakuwa tu mwenye nguvu, mwenye hapendi kuchoka, hazeeki mapema. Kwa hiyo na zingine kutuletea labda kama mtakuwa mmefanya vizuri, mkafurahishwa na watu akawapa chochote atakachokuwa nacho. Kwa kweli sisi kuna ndani ya sanaa mambo mengi sana tunafanya. Sana sana ni hayo, kuhamasisha jamii. Kwa kweli sisi ndo kazi yetu.
Pamoja na Tanzania kugubikwa na desturi mpya kutoka nchi za magharibi, lakini Wagogo wamekuwa miongoni mwa makabila nchini Tanzania yanayoendelea kudumisha baadhi ya mila na desturi zake katika enzi hizi za sayansi na teknolojia. Bichizenga Chomola, kiongozi wa kikundi cha ngoma kinachoitwa Msamaria, anatueleza ni kwa namna gani anavyoupenda utamaduni mpaka kufikia kuongoza kikundi cha ngoma, ngoma ambazo zimegeuka kuwaingizia kipato kikubwa na kuanzisha miradi mingine.
Yaani kuanzia mwaka 2005 naanza utamaduni, nikaona ina sifa nzuri kuanzia wababu, wabibi na kuanzia wale wa zamani wote walianzisha utamaduni. Na sisi tukaona utamaduni una ubora zaidi. Tukacheza utamaduni. Baada ya hapo basi tukaanza kuendelea mpaka tukafika kiwango cha kupata hela. Unapoimba, unapoitwa kwa sehemu fulani, mnapata kiasi chake, basi tunajiwekeza. Tukaanza miradi ya kununua vitu kama nguruwe, kama kuku tulikuwa tunafuga. Basi tukaona maendeleo yetu yamekuwa mazuri na yamekuwa makubwa. Tukaenda tukafungua akaunti. Mpaka sasa utamaduni wetu bado tunauendelea, tunaona unatuletea manufaa. Kwanza una umoja, yani una maendeleo mazuri sana yenye kupendeza. Sisi ndio tunaupenda utamaduni, utuendeleze na utufishe mahali hapo panapotakiwa. Na nataka kikundi changu kiendelee, kisirudi nyuma kama wenzangu wanavyoendelea. Hata mimi nafurahi sana kuona wenzangu wanavyocheza. Yani mimi nafurahi sana mimi nifike nipate kiasi cha kufika kama wenzangu wanavyocheza.
Ni nini ushauri juu ya watu wale wanaopenda kuiga tamaduni za watu wengine?
Unapoiga kabila la mwingine bado hujafanya kazi. Mimi nawashauri warudi kwenye ngoma zao za asili ili wawe na mazoezi kila wakati ya kiasili yale ya mababu, kwa sababu mababu zetu toka mwanzo walikuwa hawazeeki sana kwa ajili ya vyakula hivi na mazoezi yake. Kwa hiyo mimi nawashauri sana wasiige sana ngoma za wazungu, kwa hiyo pale bado wanapoteza mila yao. Kwa kweli mimi nawashauri warudi kwenye mila zao, ndicho nachowashauri vijana wenzangu.
Na huu ni ushauri wa Bwana John Mchoya kwenda kwa vijana.
Napenda kuwashauri vijana wenzangu, hata na wale wazee, waje wafanye mazoezi kwenye mambo ya sanaa ili waje tuwe pamoja, tufanye jamii yetu iwe kitu kimoja. Kwa kweli nawapenda sana watu, kama watanisikia, wafanye mazoezi, wafanye vikundi, waunde vikundi viwe vingi na viwe vizuri, tuwe tunaonyesha mbele ya utalii, tuingie kwenye chaneli, tujiunge na vikundi ambavyo vitakuwa vinatusaidia, tufanye kama tusizeeke haraka. Kwa hiyo nawaomba vijana wenzangu, hebu wajaribu kusikia kwa masikio, wafanye mazoezi kama tunavyoona wenzetu wacheza mipira. Mcheza mpira hawezi kuzeeka, kwa hiyo kwa sababu anakuwa mjasiri jasiri wa viungo. Kwa hiyo nasema waje tuungane pamoja.
Vijana wa kike nao wakapewa ushauri.
Napenda kuambia wasichana, hasa watoto wetu wa kike, kutembea barabarani sio maisha mazuri, hasa ukizingatia mila ya Mgogo, hata kwa mila zingine. Kutembea barabarani sio maisha mazuri. Ukitulia tu maisha yatakuwa mazuri, na heshima kwa Mgogo ukitulia nayo itakuwa na mazingira mazuri. Utakuta watoto wetu hasa wa kike wana mitindo ya kuiga, wamebadilisha mitindo. Mfano, mtoto wa kike anaacha kulala nyumbani kwake kwa wazazi, anaenda kulala kwenye mageto ya wanaume. Hii kwa mila ya Mgogo ni mila potofu ambayo hailingani na Mgogo. Na washauri hasa watoto wetu wa kike wafuate maadili ya Mgogo na mila zake, na wawe na heshima kwa wazazi wake kama ilivyokuwa tangia mwanzo enzi za mababu zetu.
John ana jambo la kuwaambia viongozi wa Tanzania.
Sisi tunategemea viongozi watukumbuke, na sisi kama tuna shughuli kama shughuli zao, watupende, watuelekeze mfumo mzuri. Naomba kwamba wasitusahau sana, kwa sababu mara zingine wanaweza kawa labda wana shughuli zingine wanajisahau, lakini vikundi si tupo, tunataka tuwe pamoja. Wakipata shughuli yote tuonane, ili na sisi tutangaze ngoma yetu zaidi na zaidi.
Ngoma ina msisimuko wa pekee kwa wachezaji wenyewe. Wageni hupenda kuona mila na desturi za jamii nyingine, Katika tamaduni kuna mengi ya kujifunza kwa kuwa tamaduni ndiyo kiini cha utofauti na utambulisho baina ya jamii moja na jamii nyingine.
Makunga iyaye, iyaye, makunga iyaye.